Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa.
Okay.
Bado anazidi kutuweka tayari bwana kwamba bwana kesho wanasema nini sijui nini ya kesho muongo.
Msema leo si ni nini kesho muongo.
Ya leo ni leo, sijui msema kesho ni muongo.
Okay. Kitu kama vile Muongo ya.
Leo ni leo, msema kesho muongo. Kwa hiyo bwana, sisi tunasema kwamba kesho ni kesho, msema kesho kutwa ni muongo.
Kwa hiyo yeye ameshatuahidi tarehe 12 na sisi tunasubiri hiyo tarehe
na bado anazidi kutuahidi
ya kwamba kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi kinakuja. Mkae mkao wa kula mashabiki zake pande zote za dunia, mkae mkao wa kusimama, yeye anakuja na kitu chake.
Hivi hata sasa hivi bado hajajulikana ni nini.
Na mimi naamini tu nitakuwa tu ni video kwa sababu unaona hata hiyo picha ile post unaona kabisa ni kama vile ya Yupo location.
Yupo location.
Kwa hiyo ni video kwa sababu hiyo ndo asilimia kubwa mimi. Kama sio EP basi ni video ya ngoma yake. Tuweza kuona walienda kule leo na Zanzibar na Mr. nani Tom Flavour. Walikuwa wameenda kushoot vitu kama vile na wanakazi wale wawili. Kwa hiyo huenda ni hiyo au ni Tanasha kama Tanasha peke yake. Kwa sababu yeye pia ana vitu vyake store vingi vya kutosha. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni hicho tu, hakuna kitu kingine. Kwa upande wangu sioni kitu kingine tofauti na muziki.
Mwanangu ya Tanasha na Nandy ndo hivyo kishapotea kabisa.
Sijui hata walishia wapi au na labda tu kuna labda material na sometimes kuna material kupotea nini.
Yaani nikikumbuka kipindi kile bwana Tanasha anasema anatoka Kenya anakuja kwa Nandy, alafu mwisho wa siku ikaje akaishia kwa Mondi na kurudi Kenya.
Akaishia kwa Mondi. Alipigwa labda alifika aliambiwa kwamba aliona aibu labda kusema kwamba naenda kwa Diamond moja kwa moja wakati tulijitoa mwenyewe. Akasema kwamba nimekuja kushoot si ni nini na Nandy, kumbe uongo wa kuzidi unajua, kwa sababu hata kama ingekuwa ni Nandy kwa nini wakupokea watu wa Wasafi? Kwa nini Nandy asije kukupokea mwenyewe? Kwa mambo yakawa hivyo. Kama kipindi kile amekuja ameenda kwenye show Arusha alipokelewa na Nandy. Kwa hiyo hata kama amekuja kwa ajili ya kushoot video angepokelewa na Nandy pia. Lakini akapokelewa na Simba. Akapokelewa na watu wa Simba.
Hiyo ni hatari sana hiyo. Nali Tanasha bwana hapa ameposti picha, lakini vile vile akaposti na video kwamba kwa wale ambao hamjakaa tayari kwa ajili ya siku ya tarehe 12, basi Tanasha anawafyonza.
Okay. Kwamba ambao kama upo ready na kitu ambacho kinakuja basi hamna maana yoyote.
Hamjakaa tayari, Hamna maana yoyote. Hebu tuangalie sasa hiyo video bwana ambayo Tanasha kaweza kuposti. Kama ambavyo umetoka kuangalia hapo, unaona kabisa Tanasha bwana
Anawapuza.
anawapuza wale wote ambao
Kwani shingapi? Kwani nini? Mtanifanya nini? Hamna cha kunifanya, mimi ni mimi. Tanasha ni Tanasha tu, na siku itabaki kwa Tanasha. Donna Oketch, Tanasha, Tanasha baby kama kawaida. Ni hatari sana.
So Tanasha bwana baada ya kuposti hivyo, comment za watu hapa naona ni nyingi kweli kweli. Sasa kwamba mrembo wetu Tanzania bado bikra.
Okay. Bikira bado mbichi, hajatumika sana huyo bado. Kwa sababu unajua mtu pia kuonekana huyo ametumika sana, labda amebadilisha, unaona ashakuwa na nani, ashakuwa na mtu fulani, ashakuwa na labda kama anafanya za siri siri zile, lakini wale ambao wanajulikana public ni wachache sana kwa Tanasha Donna Oketch. Walio wengi ni story.
Huyo sasa kwamba kumbe unayaweza ile unawapotezeaga tu mai Tanasha.
Mazalau. Kwa sababu hiyo ni anawafyonza na wasonya, yani kumbe anaweza dharau na yeye kwamba kuwapuuza na kuwadharau watu ambao wanamchukulia poa, anaweza sema tu anavunga sometime na anapotezea.
Umejua sasa kwamba give up to them, kwa sasa kwamba nyodo lake sasa, kwa sasa kwamba ambia Mondi mwenzake upo salama, kwamba ambia Mondi mwenzake
Nipo salama. Pole dia ex mwenzako niko salama. Kwa anataka amwambie Mondi kwamba mimi sina ma stress, sina nini, mambo ya ma stress nishasa hizo zama, niko fresh. Kwa hiyo akusizeeki na dekezo tazani mwanae. Kwa vizuri mama. Mwambie nataka kuimbia wimbo au nitishi.
Sasa kwamba ni follow kwa tiba za asili kwa matatizo ya mapenzi, biashara, kazi, kuongeza mapenzi kwa mmeo, kumrudisha mmeo, mlioachana na bado anakupenda na bado unampenda, kumtenganisha mmeo na mchepuko, kupata wateja wengi kwenye biashara, kazini mwako, vichupa vya kuongeza utamu ukeni vipo vya kutosha, weka oda yako tu ili umnogeshe mumeo.
Haya, matangazo ya waganga hayo, vichupa vya kuongeza utamu ukeni. Okay.
Inakuwaje wewe?
Ah, sijawahi ndugu yangu, ukiniuliza hilo swali ni gumu kwanza.
Wewe mke wako hajawahi hujawahi kuona ametumia kuna vichupa chupa ambavyo vielewi. Inawezekana ndio hivyo kashapita huko. Sasa hivyo watu
Hapana. Kuna Mwenyezi Mungu aliweka tu vitu ambavyo yeye anajua ni ambavyo ni kwamba hiki ni kizuri kwa mwanaume wako, full stop. Au mengine ni uongo tu, mengine tu ni mbwembwe. Lakini Mwenyezi Mungu aliweka kila kitu.
Kwa sababu kwamba nimempenda sana mpiga picha Tanasha. Kwa sababu kwamba Tanasha you so beautiful. Kwa sababu kwamba tafuta mume Tanasha. Tafuta mume Tanasha. Kwa nini ameandika hivi? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo?
Yupo single.
Anasemaje huyo? Anasema Tanasha Donna Oketch, Donna Gang cannot miss. Kwamba bwana wale mashabiki zako hawawezi wakakosa.
Wa ukweli. Kwa maana yake Donna Gang wenyewe wapo kwa ajili yako, na sisi tutakachokifanya kizuri kibaya, sisi tupo tuna support. Donna Gang unakuwa na timu ambayo wenyewe wanakubali, wanasema kwamba sisi ni wale mashabiki wa kufa na kupona, kwa chochote kinachotokea mimi nitasupport. Ndio kama hao Donna Gang wanajiita.
Umgesa kwamba wakuache haswa. Kwa sababu kwamba so hot Tanasha. Kwa sababu kwamba anasema Tanasha Donna Oketch, he nyie jamani, ya leo mbona kali hii? Kwa sababu kwamba so gorgeous. Kwa sababu kwamba kwani tumefanyaje tena jamani Tanasha unatufyonza?
Haters mnaomuongea vibaya. Kuta hilo limeenda hata kwa wale ambao wanasemaga amefanya surgery si nini nini, mara yuko na Omalay, yuko na nani. Mafyonza, mimi niko na Omalay toka lini? Wale watu wanafiki wanafiki si nini nini, ameachwa nini, anafyonza.
Umgesa kwamba sonya alafu ulipie mwili. Kwamba sonya hapo alafu ulipie mwili maana yake ni?
Unajua?
Umeingia sasa kwamba anasema kwamba kwa nini unatusonya mbwa? Kwa nini anatusonya mbwa huyu? Sasa kwamba bado una kitambi au nene? Kwa sababu kwamba ndio mama, ndio maana Diamond alikuacha.
Ndio maana Monde alikupiga chini kwa sababu ya dharau zako, kwa sababu ya kusonya au ndio maana akasema kwamba wewe haufai kuendelea kuwa na mimi.
Kumbe huyu hapa sasa kwamba ndio maana mimi nisema ndio maana Diamond alikuacha. Hapa ukasema kwamba Donna kama Donna, huyu ameingia sasa kwamba mbona Tanasha unatufanyia hivyo jamani?
Umekosea nini?
Tumekosea nini?
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.